Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Naongea kwa uchungu. Tunapofika wakati wa uchaguzi, kumekuwa na matukio ya wenzetu hawa walemavu wa ngozi. Hawa ni viumbe kama ni wananchi kama sisi, ni binadamu kama sisi. Inakuwaje ndugu mwandishi wa habari, tunapofika wakati taifa letu hili tunasema kisiwa cha amani. Sasa kisiwa cha amani, sijaelewa kisiwa cha amani vipi? Kisiwa cha amani ni mandege makubwa makubwa ya kivita yapite juu? Kisiwa cha amani, kukosa amani ni kukosa uhuru wa mtu, kutoheshimu uzima wa mtu na uhai wake, kutompa mtu kitu chochote kile kinachostahili haki yake. Hiyo ni kukosa amani. Mtu kulala. Sasa neno uhuru tusilichukulie, yaani tusichukulie kwamba vita ndio kiki mavita mavita. Hapana, hapana, hapana. Mimi na tafsiri yangu uhuru ni neno pana. Uhuru, tuende sana kuzungumza uhuru nini. Kwa hiyo tunapofika wakati wa uchaguzi, nasikitika sana. Mwenyezi Mungu aweke mkono wake. Wakati wa uchaguzi tumekuwa na matukio tunahisi sijui yanatumika huko, walemavu wa ngozi, watu waliozaliwa wanaanza kuwa na wasiwasi, ndugu zetu hawa. Kwa nini? Binadamu huwezi kumkamata hata kama ni kuku wako, ukimzoea sana huwezi kumkamata ukamchinja ovyo ovyo. Kama kuku tunamkamata, unampa heshima kwa ndugu zetu, unaweka nasara, unamchinja. Je, hawa ndugu zetu hawa wanaposhuka walemavu wa ngozi, anapoenda kuchinjwa, je, wanasemaga sala gani? Au wanaofanya maovu hao wanafanya sala gani? Tunasema mpaka sasa hivi hapa haki za binadamu kweli ni vizuri, wapo wameanza kuongea kwamba hapa jamani, mtu aliyeua mahakama imefanya kazi, kashtakiwa kunyongwa, asinyongwe. Mimi hii bado sijaelewa. Hivi tunasema hivi haki za binadamu, haki za binadamu ni huyu aliyobaki hai? Haki za binadamu yule aliyomuua mtu akamnyofoa viungo vyake. Kuna tukio limetokea la ule mtoto, sawa? Mpaka leo tunasikia baadhi ya viongozi wa dini wameshikwa. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Tunawaheshimu sana viongozi wa dini. Sasa baadhi ya viongozi wa dini, na jana nimesikia tena kwenye redio wamepandishwa tena mahakamani akiwemo na padri. Sasa tumefika, tunaheshimu viongozi wa dini, tunaheshimu serikali, sawa, tunaheshimu bunge, tunaheshimu baraza la madiwani, tunaheshimu mahakama sana sana. Sasa hivi vitu vikikosa sasa kuwa na uadilifu, hivi vikikosa kuwa na uadilifu, vikikosa kuheshimika, vikikosa kuheshimiwa, vikikosa kuogopeka kulingana na sheria tulionayo, ni hatari sana. Sasa tulikokwenda, ndugu mwandishi, tunakwenda kubaya.